Nianze. Eh bana, mimi naitwa Kasamalo, by the way niko na Baba Joan brother, ni aje?
Safi kabisa kama kawaida.
Uko fresh?
Niko fresh.
Are you comfortable kutumia Kiingereza ama Kiswahili?
Yeah, of course. I'm comfortable.
With both language.
Yeah, oro.
All language.
Yes.
Oh, okay. For me, it's my first time to meet with you. By the way, it's great today to meet with you. How about you?
Even me, it's the first day.
Yeah.
Yeah.
You feel greater?
I feel great. Yeah.
But you look so charming, my brother.
Yeah, of course. Yeah. I'm just like you see, like, yeah.
Okay. This is first day you meet here.
Yeah, it's the first day.
You attend here.
Yeah. It's the first day, yeah.
Okay. So nice to meet you, my brother.
Thank you, thank you.
You're doing a great job.
Yeah, of course, with God power.
With good power.
It's God's power.
Vipi lakini nyakati ziko vizuri?
Kama kawaida.
Noma sana. Hongera mwanangu, unafanya kitu kizuri sana.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Binti Yangu.
Yeah.
Bonge moja la series la YouTube.
Of course.
Kuna mtu mwingine hapa anaweza kawa tunachokizungumzia kijui, lakini kwa sababu niko na Baba Joan, ukiambiwa umdefine ushabiki yako ambaye hajawahi kuiangalia Binti Yangu, utamwambia nini hapa? Anakosa kitu gani hasa?
Anakosa vitu vizuri. Tunapozungumzia issue ya series au movie, ni kitu ambacho kinakufanya una relax kipindi una stress, unataka kujifunza jambo limekushinda, kuna jambo yani unapoangalia series sometimes waga ina tabia ya kuexchange zile mindset zako, labda unateseka na kitu fulani, ila kupitia movie fulani naweza nikajifunza kitu na nikarudi katika normal situation. Kwa hiyo kwenye Binti Yangu ni series ambayo unaweza ukaenjoy, pia unaweza ukajifunza mawili matatu kupitia series hiyo, yeah.
Okay. Sawa. Mimi nimependa sana unavyoigiza mule mlemavu.
Ah, asante.
By the way, unaigiza na dada mmoja anaitwa Sonia, ni mshikaji wangu sana.
Sonia. Sonia ni mdogo wangu. Yeah.
Ni mshikaji wangu lakini nilijiona naye zamani Facebook enzi hizo nini.
Au ulimrukia nini?
Ah, no. No, wakati najiona naye Sonia ilikuwa kitambo, ilikuwa 2016. Mimi niko form 2 nafikiri. Yeye alikuwa kanzidi darasa moja ilikuwa.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2016.
Ah, 16 mimi nimeshaingia kwenye tasnia.
Lakini bado hujaanza kumiliki YouTube ilikuwa.
Nilikuwa namiliki YouTube.
Ila moto ulikuwa hujakubali.
Moto ulikuwa umeshakubali isipokuwa tu nilikuwa sitazamwi sana na Watanzania. Mimi nilikuwa na account na subscriber milioni 2 2016. Kipindi inajiita Timua TV, mwishoni mwishoni akaja akafungua jamaa mmoja anajiita Timamu TV. By the way nilihisi amechukua jina langu, ame exchange Timua kwenda Timamu. Lakini baadaye wakaja wakaniambia wana kikundi chao kinaitwa Timamu, nika cool down. Lakini nilikuwa na account ambayo walikuwa wanatazama sana watu wa nje ya India, Pakistani, na nilikuwa natengeneza viklipu vya dakika moja moja mbili. Thumbnail kidogo zilikuwa kali, sio zenye maadili. Kwa hiyo kupata viewers kwenye video moja, viewers milioni 10, 15, 20 mpaka 100 ilikuwa kitu cha kawaida. That's why subscribers walikuwa wengi kushinda jina langu kwa Tanzania. Yeah.
Ulikuwa unaokota sana kipindi hicho pia.
Yani of course ya, wewe kwa sababu ni first time tuna meet, ila unaweza ukauliza asilimia kubwa ya watu ambao tupo nao kwenye industry. Naweza nikadiriki kuwataja kama vile Clamvevo, Steve Mweusi. Wanajua ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuchukua ujuzi kwangu, unafanyaje kabla hajawa wao. Of course nalizungumza mbele ya hadhara kwa sababu na ukweli 100%.
Wanakutisha sasa hivi?
Eh?
Wanakutisha?
Hapana, hatuishi kwa kutishana, isipokuwa tu industry unajua ina vitu vingi. Hatuishi kwa kutishana.
Unaweza kuona vijana sasa hivi ni wa moto, kastuka yeye mwenyewe akasema, "Eh bwana eh."
Of course naweza nikawa hivyo. Hivi ngoja niongee kitu kimoja. Kabla kipindi nafanya 2016 17, kameramani wangu alikuwa ni yule unayemuona huyo, ndio alikuwa kameramani wangu. Kwa hiyo tumemeet hapa, ameshangaa sana, Bajuani baki na kuona kwenye TV tu ndugu yangu. Nikamwambia na wewe tayari umedevelop kama hivyo, ana kamera kubwa ile pale, kapata endorsement hapa, maisha yanasonga. Yeah, of course.
So ila digital Baba Joan umeanza kugusa kitambo.
Yeah, of course. Si nikapitisha pitisha maneno, ni kweli kitambo. Ila si unajua mambo yana tabia ya kuexchange. Ilifikia hatua nikazima kabisa kwa sababu ya chuo. Nimemaliza chuo nilivyorudi 2020 kabidi nijipange. Nimekaa miaka 2 niko najipanga ili nirudi vipi. Nilivyorudi ndo nikaja na movie ya Mwalimu Mgeni ikaitika kweli, nikasema hey, kumbe hata huku kweli mambo yanaenda. Ikaitika, nikapata mashabiki tofauti tofauti Tanzania.
Fungua platform nyingine sasa.
Ya Baba Joan hiyo. Hiyo Baba Joan nimeifungua 2000 ina miaka 2 tu sasa hivi. Ndio imetimiza miaka 2.
AdSense ile ile.
Ah, AdSense hapana.
Mimi nimepoteza chaneli nyingi, unajua, yani siwezi nikakuelesha ukaelewa. Labda tuzungumzie mambo mengine. Ili ukitaka tuyazungumzie haya, hiyo ni private.
Tuzime kamera sasa.
Of course. Tunaweza tukafunguka sana. Of course.
Kuna changamoto nyingi ambazo umezipitia pakati.
Sana sana. Yaani mpaka leo hii unafanya interview na Baba Joani, kuna vitu vingi ambavyo nimevipitia sana. Watu wanavijua sana, sema sio mwepesi sana mimi kuviongea kwenye interview kama hivi hapa.
Ni watu ambao wapo katika cycle yako.
Yeah. Kina Steve Mweusi, Clam, ni watu ambao kwenye cycle yangu. Sema zile swaga za kusema yo sio nini nini kwenye vyombo vya habari kama hivi nilikuwa sina, ila tathnia nilionayo inanilazimu niwe nayo sasa. Niyazungumze ya ukweli, ya uongo.
Ili mradi tu
Basi, lazima, of course kama kitu kama hicho.
Sawa. As a producer sasa hivi. Moja ya changamoto kubwa ambayo wasanii wengi walikuwa wanapitia zamani ama baadhi wengine wanapitia ni malipo. Huwa unazingatia malipo kwa vijana wako?
Malipo kuna mazungumzo, hii ni sanaa. Yale malipo sidhani yanaweza akamfikisha mtu kwenye malengo yake. Isipokuwa kile kitu anachokitengeneza mazingira yale kinaweza kikamfikisha mahali anapotaka yeye. Malipo tunawapa, lakini ni kama wewe uwe mwalimu labda wa shule ya msingi unalipwa 350,000. Ili ujenge ni lazima uchukiane na ndugu, wazimie simu, wa bloko, yani ukae takriban hata miaka miwili bila kuzungumza na familia, na wewe ujinyime pia, usivae ule vitu ambavyo havitakiwi kuliwa, ndio ufikie nchi ya ahadi, itimize malengo, ujenge kanyumba kamoja kenye vyumba viwili. Umeelewa? Kwa hiyo ni hali kadhalika na kwenye sanaa ni hivyo hivyo, hata umlipe mtu 500,000, 400,000, 300,000, kwa sababu mishahara yetu ina range humo. Umeelewa? Mtu huwezi kufanikiwa kwa sababu unapokuwa msanii lazima uvae, ufanyeje, ununue. Kuna ndugu anakuambia tunakuona sana kwenye TV. Kwa hiyo sisi unatutumia nini huko? Kwa hiyo unakuta ni ngumu hiyo kumfikisha mtu kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo inakulazimu aweke sawa, aelezwe ni misingi ya sanaa ni nini. Kwa hiyo kuna namna ya kuwaweka sawa wasanii na pia maokoto kidogo kidogo tunawazingatia. Yeah, of course.
Sawa. Kuna namna yote mashabiki zako huwa wanalia, wanakufuata DM kwa ile character ambayo unacheza kwenye Binti Yangu?
Wengi sana, wengi sana. Na kuna mmoja alitoka Sweden. Tulienda pale kwenye birthday ya Steve Mweusi. Kuna mama mmoja alikuja na familia yake, alifika ananiangukia, anasema siamini kama nimekutana nawe Baba Joan. Character uliocheza kwenye Baba Yangu Kipofu imelenga maisha yangu ambayo nimeishi na mume wangu. Kwa hiyo siamini. Yule mama kwa kulia sana alizama mfukoni, alitoa kibunda cha shilingi milioni 1 akanipa kama asante. Nikasema I say kumbe sanaa inalipa. Nilifurahi mimi mwenyewe. It is a true story. Sio kwamba labda nime create story hapa, yani ni ukweli kabisa nachokizungumza. Yeah.
Okay, say kumbe watu wana feel the pain kwenye kuproduce kitu eh?
Yeah, na mimi navyoigiza sipendi niigize afu mtu ajue huyu yuko anaigiza. Napenda niigize yule asiyenifahamu akiniona vile ajue niko vile vile. Kama ni kipofu basi ajue ni kipofu kweli, kama ni kilema ajue ni kilema kweli. Na napendaga kucheza uhalisia. Unajua kuna watu mpaka sasa hivi wanaamini mimi ni kipofu eh. Kwa sababu ukiangalia zile mboni nilidiriki kuvaa zile mboni mimi za vipofu zile. Nilinunua kipakti kizima 390,000 hospitali. Kwa hiyo kila ninapoingia kwenye sini zangu navaa, baada ya kutoa hapo nauaga machozi yanatoka sana. Yaani naumia, lakini sasa nataka uhalisia. Ni lazima nifanye hivyo kwa ajili ya kuwavutia watu wengi. Ni kipofu basi anione ni kipofu. Na kwa sababu kuna vipofu wengi wanapitia zile hali ambazo nilikuwa nazipitia mimi, wanajifunza, wengine wanapata moyo kama nilivyokuwa nafanya kwenye movie yangu.
Say, no.
Yeah.
Kumbe ulikuwa unavaa kabisa zile mboni, unanunua kabisa.
Nimenunua zile 390,000, nilinunua kipakti. Of course.
Kila unataka kuingia unabidi uvae.
Yeah, of course.
Na zilikuwa zinakutesa pia.
Nauma sana.
Kwenye kuitoa.
Kwenye kuitoa, kuivaa machozi machozi yanatoka wanafutafuta, ila kwenye kuitoa lazima nikaze kichwa. Kwa hiyo nikitolewa zile sini ambazo mimi sihusiki, naambia director nendeni mkaendelee, naenda kulala. Nikijisikia afadhali baada ya kumeza nani headaches, nikijisikia afadhali nitakuja location. Kwa hiyo ikawa hivyo ndio maisha yangu.
Wewe babake, ila ya moto eh?
Ya moto ndio hivyo sasa, tushaamua kwa wasanii.
Sasampa.
Lazima tufanye hivyo. Ndio sasa eh.
Sasampa, sasampa ya moto sana.
Noma sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye Binti Yangu the kilema nini vile?
Kilema pia watu wanaamini mimi ni kilema, isipokuwa waga na wafanyaga kama surprise wanakutana na mimi, hey, Baba Karobo ina maana unatembea? Nikamwambia jamani pale si tunaigiza tu. Wana Si kama kweli kabisa, ambia ndio.